Nitazungumza brief, naona hata sitaweza kuhubiri. Haleluya. Nitazungumza tu brief, alafu nafikiri kile ambacho nilikuwa nikizungumze basi tutafanya katika ibada ijayo. Haleluya. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba Ibilisi ni kama simba angurumaye, lakini hasemi kwamba ni simba angurumaye. Anatuambia kwamba ni kama simba angurumaye, anazunguka zunguka akitafuta wa kummeza. Haleluya. Na mateso yale yale unayoyapitia yako kwa ndugu zako walioko duniani. Haleluya. Na naamini kabisa unaelewa wanaposema kwamba yako kwa ndugu zako walioko duniani, duniani wako wakina nani? Haleluya. Duniani mtu yoyote ambaye hajaokoka, yeye ni mtu ambaye yuko duniani, au kwa lugha nyingine anaitwa mataifa. Haleluya. Hizo ni lugha za kibibilia, si lugha zilizotengenezwa na wanadamu, bali ni lugha za kibibilia. Sasa Mungu anasema kwamba mateso yale yale ya ambayo wewe unakutana nayo, majibu yale, majaribu yale yale ambayo wewe unapambana nayo, Biblia inasema pia yako kwa ndugu zako wa duniani. Haleluya. Lakini anaeleza kwamba huyu anayeleta haya mateso ni nani? Huyu anayeleta haya majaribu ni nani? Anasema Ibilisi ni kama simba angurumaye. Haleluya. Na kwa sababu Ibilisi ni kama simba angurumaye, ina maana kwamba kila unapojaribu kunyanyuka lazima ananguruma na kuweza kuleta matisho katika maisha yako na kuleta hofu katika maisha yako. Lakini pamoja na vyote anavyovifanya, haleluya, bado tuna uwezo wa kushinda, kwa maana yeye sio simba anayenguruma, bali ni kama simba angurumaye. Yuko simba wa kabila la Yuda, na huyo simba wa kabila la Yuda yeye hangurumi na kuzunguka huko ovyo kule mtaani, anaishi ndani yetu. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba sio sisi tunayoishi, bali ni Kristo ndani yetu. Lakini huyu Kristo ndani yetu anapoingia ndani yako, anaingia kama simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Au anaingia kama vile nyoka wa Musa. Haleluya. Ina maana kwamba nyoka alipokuwa amejitokeza wakati wa kipindi cha Farao, ina maana kwamba Mungu, kwa sababu yeye Mungu anaweza kujitokeza kwa sura yoyote. Tunajua wakati wote tunapoona nyoka tunajua moja kwa moja ni Ibilisi. Haleluya. Lakini bado pamoja na kwamba kila tunapoona nyoka tunaona kwamba ni Ibilisi, lakini bado Mungu alitengeneza nyoka wa shaba jangwani, ambaye kila mmoja aliyekuwa ameng'atwa na wale nyoka wa kawaida alipogeuka na kuangalia yule nyoka wa shaba alipata kupona. Haleluya. Lakini pia bado tunakuja kuona kwamba Musa anatengeneza nyoka mwingine baada ya kutoka jangwani. Anapotoka jangwani, Musa anatengeneza nyoka. Anapofika, Mungu anamwambia Musa, tupa fimbo yako chini. Musa anatupa fimbo yake chini. Anapotupa fimbo yake chini, ile fimbo inageuka kuwa nyoka. Unajua ndani ya moyo wa Musa alikuwa anaona kwamba hey, leo Farao atakoma. Unaona fimbo yangu imegeuka kuwa nyoka. Unajua pamoja na kwamba alikuwa semi, lakini kuna kafuraha ambako kalitoka ndani yake, kalinyanyuka. Haleluya. Lakini kale kafuraha ambako kalinyanyuka ndani yake hakakunyanyuka kwa muda mrefu, kwa maana Farao hapo hapo akaanza kucheka, akamwambia unanitishia na huyu nyoka na uwezo wa kutengeneza majoka. Kwa hiyo Farao akamwambia wale wachawi na waganga aliokuwa nao, hebu tengenezeni nyoka. Zikatengenezwa nyoka nyingi ambazo zilizunguka mahali pale. Wakati zile nyoka zimenyanyuka, Musa kama mwanadamu Lakini alipokuwa ametengeneza nyoka, zikatoka nyoka zingine nyingi ambazo zilizunguka mahali pale. Biblia inasema Ibilisi ni kama simba angurumaye, na kila jaribu linalonyanyuka katika maisha yako ni zile nyoka za Farao. Ina maana kwamba wewe umembeba nyoka wa Musa, umembeba Yesu Kristo ambaye ni simba wa kabila la Yuda, yuko huku ndani. Lakini nyoka mmoja anapotokea, ina maana kwamba wewe unarusha yule nyoka wako aliyoko ndani ili apambane, kwa maana kuna vita ambavyo unavipambana. Lakini unapotoka sasa ili upambane na Farao naye, ina maana kwamba na shetani naye anatoa sasa si nyoka mmoja, lakini wanatoka nyoka wengi ili wapambane na yule nyoka ambaye yuko ndani yako, ameanza kureact kutokana na kile kilichosimama mbele yako. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Nimekwambia kila jaribu ni nyoka. Na yule nyoka anapojitokeza, unapoona kabisa kwamba kuna nyoka amekuja, kwa maana hata unapoota ndoto, unapoona nyoka, unajua kwamba kuna majaribu yanakuja. Haleluya. Lakini katika yale majaribu yaliyokuwepo, ina maana kwamba huku ndani yako wewe unaye nyoka mwingine ambaye ana uwezo wa kumeza huyu nyoka wa Farao ambaye ni Ibilisi. Haleluya. Lakini huyu nyoka anapokuja, kama vile alivyokuja katika kipindi cha Musa, haleluya, ina maana kwamba hatakuja peke yake, atakuja wako wengi. Na ndio maana majaribu yanaponyanyuka kwenye maisha ya mtu, unakuta kabla hili halijatoka lingine limetokea, kabla hajamalizana na hili lingine limetokea. Unakuta mtu amechukua mkopo labda wa benki, tayari benki wameanza kumfuatilia, wakati anaumiza kichwa akitafuta arejeshe ule mkopo wa benki, tayari kwenye nyumba aliyopanga anaambiwa hujalipa kodi ya nyumba, unatakiwa uhame. Wakati hajajua kwamba kodi ya nyumba anaipataje na kule anadaiwa na benki, tayari anaambiwa kwamba mtoto amerudishwa nyumbani kwa sababu ada haijalipiwa. Kwa sababu gani? Ina maana kwamba zile nyoka za Farao zimenyanyuka. Haleluya. Ina maana yeye kambeba nyoka wa Musa, lakini nyoka wa Farao wamenyanyuka, na nyoka wa Farao hawaji mmoja, akinyanyuka wananyanyuka wote kwa wakati mmoja. Na ndio maana wakati kipindi cha amani utajikuta kwamba umekaa unaona kila kitu kiko vizuri, unaimba mapambio, unamsifu Bwana, unamwabudu Bwana na kila kitu kinaenda vizuri. Lakini once inapojitoka kwamba jaribu limenyanyuka, ile unapotaka kulitazama kwamba ninalitatuaje, unakuta limetokea hili, limenyanyuka hili. Ndio unasema jamani, sijui hata vimetokea wapi. Jamani, mbona ninatoa sadaka? Jamani, mbona ninatoa zaka? Jamani, mbona mimi ninaomba? Jamani, mbona mimi ninafunga? Nimemkosea nini Mungu? Nina laana ya namna gani? Hapana, kuna nyoka wa Farao wamenyanyuka. Lakini pamoja na kwamba nyoka wa Farao amenyanyuka, Biblia inasema kwamba sisi tunaye simba wa kabila la Yuda, lakini Biblia inasema kwamba huyu simba atangurumaje pasipo mawindo? Ina maana sasa hili jaribu linaponyanyuka, na wewe kutambua ile nguvu iliyoko ndani, na kwamba kuna nyoka anayeweza kunyweza nyoka wote walioko, ina maana kwamba utaanza kuwameza mmoja mmoja. Nyoka wa Musa alipokuwa ameanza kumeza zile nyoka za Farao, hakufungua mdomo akawameza wote kwa dakika moja. Alimeza mmoja, akamaliza, akameza mwingine, akamaliza, akameza mwingine, akamaliza, akameza mwingine, mpaka nyoka wote walipoisha. Ina maana kwamba kila jaribu linalosimama katika njia yako, unatakiwa ufike mahala ujue kwamba ni nyoka wa Farao wamenyanyuka. Na kwa sababu ni nyoka wa Farao wamenyanyuka, ina maana unatakiwa uanze kumeza mmoja mmoja, na jinsi utakapoanza kumeza mmoja mmoja, utafika mahali pa kufika katika kipindi cha amani. Unajua tunafikaga mahala tunasema kwamba kwa nini Mungu ameruhusu hili? Kwa nini Mungu ameruhusu hili wakati mimi nafunga? Kwa nini Mungu ameruhusu hili wakati niliomba? Kwa nini Mungu ameruhusu hili na mimi nimefunga? Nataka nikukumbushe neno moja, muda niruhusu, nina dakika 5 tu. Mungu hajaruhusu kitu chochote kitokee kwenye maisha yako. Biblia inaniambia kwamba Yesu Kristo alipokwenda pale msalabani, alipowambwa pale msalabani, alisema yamekwisha. Ina maana hicho kinachokusumbua kilikwisha miaka 2014 iliyopita, lakini ni wewe unapaswa kunyanyuka kupigana hivyo vita vizuri vya imani. Biblia inasema kwamba nalipigana vita vizuri vya imani, nami nimeshinda vile vita, naliutesa mwili wangu. Haleluya.
Ondoa vita ulivyokuwa navyo, anayeweza kuviondoa ni wewe peke yako. Biblia inatuambia katika Waefeso 3:20, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Mwalimu Ana, ninaomba usome huo mstari Waefeso 3:20.
Efeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Anasema nguvu inayotenda kazi wapi? Anasema nguvu inayotenda kazi kwa kuhani aliyoko mbele madhabahuni. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yote tuyaombayo na yote tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Kuna nguvu ambayo Mungu amewekeza ndani ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Watu wote mahali hapa tulipewa kipimo kimoja tofauti. Kuna mwingine aliamua kuusulubisha mwili, kuna mwingine aliamua kuutesa mwili, akaamua kung'ang'ana kuomba, akaamua kung'ang'ana kuimba tenzi za rohoni, akaamua kung'ang'ana kuimba zaburi, akaamua kung'ang'ana kulisoma neno, akawa anajaa, akaendelea kujaa. Alafu alipofika mahali pa kujaa, akaanza kuachilia nguvu kwenye vitu vinavyomhusu, akapata upenyo. Na kuna mwingine ambaye yeye anazunguka kutoka kanisa moja kwenda kanisa nyingine akitafuta watu wa kumtabiria ili wamwambie kuna jambo gani ambalo liko mbele. Lakini Biblia inatuambia kwamba katika tokea kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoshinda. Haleluya! Ina maana kwamba kuna nguvu ambayo lazima itoke ndani yako, ujifunze kuiachilia katika kila eneo na kila mahali unapokwenda. Vita ulivyokuwa navyo tokea kipindi cha Yohana Mbatizaji vilibadilika. Wakati wa kipindi cha Musa, wakati Musa anatengeneza nyoka, wakati Musa ametengeneza nyoka wa shaba, Musa alipotengeneza nyoka wa kawaida wa nyama, yeye alikuwa anaongoza wana wa Israeli wanapata nyuma. Ina maana kila mmoja alikuwa kwamba Musa yeye anafanya, wana wa Israeli wanafanya. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanyamaze kimya, nami nitawapigania, watauona mkono wa Bwana. Yesu Kristo alipokuja akasema kwamba tokea kipindi cha Yohana Mbatizaji hakuna kunyamaza kimya, hakuna kusimama mahali pamoja, nitapigana vita vya imani, vaeni silaha zote, tokeni, ingieni jeshini, kuhakikisha kwamba hizo nyoka zinazowang'ata, hizo nyoka zinazowasulubisha, mna meza moja moja, mna meza moja moja mpaka zote zitakapokwisha. Hatuko kwenye agano la kale. Usiseme kwamba mimi nimenyamaza kimya, kwamba Mungu ananipigania. Amemaliza kazi. Wakati Musa akisema Mungu ananipigania, Yesu alikuwa hajashuka duniani. Yesu Kristo alishashuka duniani. Yesu Kristo alishafika mahali akatembea mahali hapa, akasema yamekwisha. Ina maana kwamba anayepambana vita sasa ni Roho Mtakatifu ndani yako. Yule simba wa kabila la Yuda yuko ndani yako. Anasema sio wewe unaishi, bali ni Kristo ndani yako. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Katika jaribu nililokuwa nalo ninaliweza, katika mapito niliyokuwa nayo ninayaweza, katika hili nililosimama, hata kama ni ligumu, hata kama machozi yanatoka, lakini unasema pamoja na hili ninaliweza, kwa maana unaweza. Biblia inasema mateso yale yale yaliyoko kwako yako kwa ndugu zako walioko duniani. Tofauti tuliokuwa nao, wao wanayatatua tofauti na sisi tunavyoyatatua. Sisi tunapambana vita katika ulimwengu wa roho, alafu tunasikilizia katika ulimwengu wa damu na nyama, viende vikadhihirike. Ninajua si kwamba ni rahisi, na nitaendelea kusema kwamba si njia rahisi ya wokovu, kwa maana Biblia inasema waziwazi, ni wenye nguvu peke yake ndio watakaofaulu, ni wenye nguvu peke yake ndio watakaoshinda katika hilo linalokusibu, katika hilo.
Na nilikwenda kuchukua vya kwangu, ninunua jiko la kupikia Dubai kubwa la dola 700. Nimefika pale wakati nateremshwa kwenye container, limevunjika vipande vipande, likapukutika, kafikiri chenga za mvua ya barafu. Unajua ni rahisi kusema kwamba kwa nini? Hakuna cha kwa nini, kwa sababu sio mwisho wa safari, jiko lingine litanunuliwa. Shetani hajashinda kitu mahali pale kwa kuvunja lile jiko. Haleluya! Kwa maana Biblia inasema majaribu hayana budi kuja, lakini hata kama yatakuja, hata kama yatanyanyuka mbele, nyuma, kulia na kushoto, nataka nikwambie kwamba ndio kwanza analipa mara saba, kwa maana umemuona ni mwizi. Biblia inasema unapomuona mwizi analipa mara saba, hicho kilichopotea kitalipwa mara saba. Kwa maana unaye huyu mfalme wa wafalme ambaye hakuna anayeweza kumkalisha tena. Anasema kwamba pasipo mawimbi watangurumaji. Yesu alikaa kwenye boti. Alipokaa kwenye boti alilala usingizi. Wanafunzi wakamwambia, wewe ndugu yangu, ina maana hujali kwamba tunaangamia? Akanyanyuka akawatazama usoni. Na mimi ninakutazama usoni na kuuliza swali lile lile ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi, imani yako umeiweka wapi? Kwa maana wewe unataka sasa kutabiriwa, unataka kuambiwa kitu gani kinaenenda kesho, lakini Biblia inasema kwamba hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Neno linatukataza kwenda kwa kuona, neno linatuambia tunaenenda kwa imani. Kwa nini tunageuza neno? Simama mahali uliko. Haleluya. Hebu nyanyua tu mikono yako juu, najua ibada nyingine inatakiwa kuingia ndani. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe ili nisiaibike. Neno lako linasema wote waliokukimbilia ni kama mlima Sayuni, hawatakaa wakatahayarika kamwe. Nami Bwana Yesu, mchana wa leo ninajitoa tena mbele zako, ukanijaze na nguvu zako, ukanijaze na uweza wako, ukanijaze na mamlaka yako, ukanijaze na madaraka yako, ili nikapambane na kila nyoka na kila joka lililosimama kupambana na familia yangu, kupambana na nyumba yangu, kupambana na ukoo wangu. Ee Mungu nisaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, sawasawa na watoto wako walivyonena, ikawe hivyo Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza baraka, ninatangaza amani, ninatangaza furaha katika kila jambo wanalolifanya. Sema amen. Sema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo